Unajua uchovu.
Urudi saa ngapi jana?
Nichelewa kidogo.
Nimekusubiri kwa jana lakini mpaka nikapitiwa na usingizi.
Eti.
Sema nini? Huko nimekuja tukanicheck TV ndani kwako mara moja.
Angalia TV. Amina, mbona asubuhi sana?
Kitu gani usichokielewa bwana mtoto? Dakika 5 tu mtoto.
No, Amina, sasa hivi nawahi kazini.
Sikia, hivi unajua kwamba wewe ni handsome sana?
Nielewe basi, sasa hivi nawahi kazini Amina, baadaye nikirudi.
Unawahi kazini bila mimi kuja kuongea hapa ungeamka?
No.
Ungeenda kazini saa ngapi?
Nisikilize basi Amina, kuwa mwelewa.
Basi mimi nakuelewa. Naomba tuende ndani. Dakika 5, dakika 5 tu twende.
Haiwezekani Amina. Haiwezekani kwa sasa hivi. Nielewe kwa hilo.
Hivi. Unajielewa wewe? Kwa kubembeleza kote unaona kama wewe mali sana eh?
So hivyo. Yaani nimeshakueleza nawahi kazini leo.
Ila kazini. Alafu wewe usijisaulishe kama hapa unapoishi mimi ni kama mama mwenye nyumba yako. Sio kama mimi ni mtoto mwenye nyumba. Ina maana nisingekuja kukuongea hapo ungewe uko kazini kwako ungeenda sana.
Mambo gani?
Mtama.
So hivyo.
Mimi sijaelewa situation ya wewe na huyu binti anaishi hapa. Nimesimama muda mrefu sana pale. Anaongea, anaongea, tatizo nini?
Baby, achana nayo, ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Kwa yani ndio hivi tumzoee kwa jinsi alivyo.
Kwa kama ni mtoto mwenye nyumba ndo ana mamlaka kukupokea namna ile pale.
Achana naye, mzoee tu.
Okay.
Karibu tu. Pita vizuri hapo mama. Taratibu.